Aleo safi ruru. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Itokeza kwa wingi hivi Runzewe. Sikutegemea kama Runzewe itakuwa na watu wengi hivi. Kwa kweli Runzewe pamekuwa mji. Leo nimeshangaa. Hongereni sana ndugu zangu. Kweli Runzewe ina mabadiliko. Mjipongeze basi ndugu zangu. Runzewe safi. Lakini kikubwa kilichonifurahisha tangu nitoke kule Bukombe, nikiangalia upande wa kushoto wa kulia, nilipofika hapa Runzewe pote ni rangi ya kijani. Mmelima mahindi yanastawi vizuri. Hongereni sana ndugu zangu wa Runzewe. Ninyi mmetimiza yale yaliyo kwenye maandiko kwamba na asiyefanya kazi na asile. Ninyi mna haki ya kula kwa sababu mmefanya kazi. Hongereni sana. Lakini kingine kilichonifurahisha katika mji huu wa Runzewe, ninafahamu mmetoka mbali. Hapa zamani ilikuwa ni vumbi tu. Nasema uongo jamani? Au mmeshasahau sahau? Hata hilo barabara nao lilikuwa limeshaanza kuharibika. Derulebe tadule shereja tu. Lakini kilichonifurahisha kingine, nyumba mnazojenga zimepaa kitumolea hela, zinapendeza. Yaani huwezi ukaamini kwamba hapa tu ni kamji au ka kitongoji, unaweza ukafikiri huko makao makuu ya wilaya. Hongereni sana kwa kuitengeneza Runzewe na kuibadilisha hivi. Hongereni sana. Ninaye hapa mbunge wenu, ninaye mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninaye mkuu wa mkoa, ninaye mkurugenzi. Inawezekana wanayo ya kuzungumza kidogo, dakika moja. Mkurugenzi, labda uzungumze kidogo ambayo uliyafanya. Chukua mic hapa.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ninyi viongozi sogeni hapa.
Kwanza Halmashauri ya Wilaya Bukombe tunakushukuru sana kwa fedha ambazo umekuwa ukituletea kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Kwa mwaka jana Mheshimiwa Rais ulituletea shilingi milioni 400 ambazo tulijenga majengo ya kituo cha afya hapa Uyovu, majengo 6, na baada ya hapo mwezi wa 6 tena ulituletea milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Ushirombo, majengo 6, na yote yameshakamilika na hivi sasa yanatumika Mheshimiwa Rais. Lakini bado tunakushukuru, ulituletea mwaka huu mapema kabisa umetuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa bilioni 1 na milioni 100, zaidi ya bilioni 1 na milioni 100. Majengo tumejenga zaidi ya vyumba 13 kwenye shule ya msingi vya madarasa na zaidi ya vyumba 26 kwa shule madarasa ya shule ya sekondari. Lakini zaidi ya yote Mheshimiwa Rais, bado kuna miradi ya maji ambayo inaendelea sasa hivi. Tuna miradi ya maji inayoendelea 9 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 3.7. Miradi hii Mheshimiwa Rais inaendelea mpaka hivi sasa, na mwezi wa 5 mwaka huu tumepata zaidi ya milioni 284. Na sasa hivi kuna certificate 3 ambazo zimepelekwa mkoani kwa ajili ya kusainiwa ili ziweze kwenda kuombewa fedha wizarani, Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Na nyingine, certificate nyingine mhandisi wa maji amepeleka wizarani kwa ajili ya kwenda kuombea idhini ya kuja kusaini mikataba na wakandarasi. Lakini certificate nyingine tayari zimeshasainiwa, wakandarasi wako kazini na miradi yote Mheshimiwa Rais.
Haya, najua ni miradi mingi sana. Basi hena haya, mkuu wa wilaya na wewe salimu kidogo.
Ndio ni mingi Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais, mimi naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi kwanza kukushukuru kunipa nafasi hii kwenye wilaya hii. Mheshimiwa Rais, hapa nilipofika tulikuwa na migogoro mikubwa sana ya baadhi ya wananchi wetu wafugaji kukosa maeneo ya malisho. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda ile tume iliyopita ya waheshimiwa mawaziri, na baada ya kufika huku Hatua ambazo zimekwisha chukuliwa zitaondoa tatizo la wananchi wetu wafugaji kukosa maeneo ya kufugia. Lakini vile vile wakulima walikuwa na uhaba wa ardhi, baadhi ya maeneo yatatumika kwa wananchi wetu kwa ajili ya kilimo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, niko hapa kukuwakilisha kwenye wilaya hii. Napenda nitumie nafasi hii kusema kwamba wananchi wa wilaya hii ni waelewa. Tunakwenda pamoja, tunafanya kazi pamoja. Tulikuwa na itikadi za siasa huko nyuma, lakini kwa sasa tunakwenda vizuri. Maendeleo yetu hayana vyama, tunafanya kazi vizuri. Na kwa kweli kwa namna moja ama nyingine, Runzewe hii ambayo huko nyuma hata kwenda kujitolea kulikuwa hakuna, leo hii wananchi bila kujali itikadi zao za kisiasa tumejenga madarasa, tumejenga ndani kituo cha afya kwa kushirikiana. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais, hapa kwenye eneo hili lote hili chama kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Mimi nina hakika kwamba tutaendelea kufanya kazi bila ubaguzi wa wale ambao wameshindwa, lakini kwa namna nyingine napenda nikuahidi nitakuwakilisha vyema kutatua kero za wananchi. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii adimu mno kwa unyenyekevu mkubwa kwanza kukushukuru kwa mageuzi makubwa ambayo umeyafanya katika sekta mbalimbali, lakini katika wilaya ya Bukombe naomba nizungumzie kwa ufupi mno sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya madini upande wa wachimbaji wadogo wadogo kulikuwa na unyanyasaji mkubwa mno. Mahali ambapo madini yakipatikana walikuwa wanafukuzwa, wanapelekwa polisi na mambo mbalimbali yanafanyika. Lakini katika mkoa mzima mageuzi yameanza kufanyika na dhahabu imeanza kuonekana na soko la madini tayari wanalo hapa. Kwa hiyo ule usumbufu wa kupeleka madini kwenye soko umeondoka na tayari maeneo yapo, na ninaamini mchakato unaofanywa na Wizara ya Madini ni kuhakikisha maeneo madogo madogo wanagaiwa wachimbaji wadogo ambao ni maskini na wewe ni mtetezi wao. Mheshimiwa Rais, mafanikio ambayo yameonekana kwa mwaka 2016 tukihesabu miaka hii minne ilipatikana kilo 432 kwa wachimbaji wadogo, ambapo mrabaha na tozo ilifanyika ni karibu bilioni 8. 2017 zilipatikana kilo 1000 ambazo mrabaha uliopatikana ni shilingi bilioni 5. Kwa mwaka 2018 dhahabu ilianza kuongezeka, tulipata kilo 1040 na tayari mrabaha uliopatikana kwa serikali ilikuwa ni bilioni 7. Mheshimiwa Rais, katika mwaka huu wa 19 baada ya kufanya kikao kikubwa na wadau wa madini, wakuu wa mikoa wakatuita wakatuelekeza tufungue masoko ya madini. Kwa miezi 10 imepatikana dhahabu yenye thamani ya kilo 2522 mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 11 hatujahesabu, zenye thamani ya shilingi bilioni 237. Wakati mwaka 2016 thamani ya dhahabu ilikuwa ni bilioni 23, lakini mrabaha uliopatikana pamoja na tozo ni bilioni 18.8 kwa miezi 10. Mheshimiwa Rais, katika mwaka huu kwa miezi 10 wachimbaji wadogo wote dhahabu ambayo imepatikana ni 51% ya dhahabu ya miaka yote. Hii ni kuonyesha kwamba maagizo yako yanatekelezeka. Wewe ni kiongozi mwenye maono, na unapotuelekeza tukifanya tunakula matunda ya nchi. Wananchi wako hapa wakikushuhudia. Magufuli oye! Geita oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, ni haya tu, naomba tu Mheshimiwa Waziri yuko hapa, ataendelea kugawa vipande vidogo vidogo vya wachimbaji, tutaendelea kuwasimamia, na mimi nakuhakikishia kama mtumishi wako, msimamizi wako, hakuna mchimbaji mdogo atakayeonewa katika mkoa wa Geita. Asante Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Haya, mbunge na waziri wa madini.
Uyovu oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, hapa tulipo Uyovu Runzewe ni eneo ambalo watu wake kwa kweli wanakupenda sana. Baada ya wewe kushika uongozi wa nchi hii, kulikuwa na watu walikuwa na tu vyama vyama. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba wao wenyewe waliniambia mimi, na ushahidi tumeuona kwenye uchaguzi huu, wakasema wako nyuma yako, wanafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Rais, hapa ulivyoanzisha elimu bure katika eneo ambalo watoto waliandikishwa kwa wingi, kijiji kimojawapo kinaitwa Ibamba. Darasa la kwanza peke yake mwaka huo baada ya elimu bure kuanza, watoto 1250 waliandikishwa darasa la kwanza, wakawa hawana madarasa. Mheshimiwa Rais, uliwahurumia watu hawa, ukajenga shule kuanzia msingi Ili watoto wale waweze kupata. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya watu hawa. Haya mambo mengine yote yaliyoelezwa hapa Mheshimiwa Rais, tukianza kuyaeleza moja moja kwa kila sekta, kwa kila nyanja, umefanya mageuzi makubwa. Uyovu hatukuwa hivi. Na haya Mheshimiwa Rais ni zawadi ya Watanzania hawa kukuchagua wewe. Naomba Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao ni kuahidi tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukuunga mkono na kila ndoto ulionao ya kuwabadilishia maisha wa Tanzania. Sisi wana Bukombe, wana Uyovu, tuko tayari kufata maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana, asante sana.
Uyovu oye! Ndugu zangu wana Uyovu, kwanza ninawashukuru sana. Nimetoka leo Dodoma. Njiani nimesimamishwa mara nyingi sana, na yako maeneo mengine tulishindwa hata kusimama kwa sababu saa nyingine mvua ilikuwa inanyesha. Nimefanya mikutano sijui 20 na ngapi humo njiani. Nilitegemea kwamba nitakapofika huku Bukombe na Uyovu watu watakuwa hawapo, kwa hiyo nitaserereka tu moja kwa moja kwenda Chato. Sasa nimekuta tofauti zaidi, huku ndio wengi zaidi kuliko mahali pengine. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa heshima hiyo. Ninawashukuru kwa mapenzi makubwa mnayoyaonyesha kwangu na kwa serikali ninayoiongoza. Ninawashukuru kwa mapenzi makubwa mnayoyaonyesha kwa viongozi, akiwemo mbunge wenu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, madasi, watendaji na kila mmoja wenu. Ushirikiano huu ndio umeleta mafanikio makubwa katika wilaya yenu ya Bukombe. Bukombe imebadilika. Sikutegemea pale chini kama patakuwa na machimbo. Nimeona miti ipo, lakini na dhahabu zinatolewa kule ardhini. Hakuna mtu uliokatwa. Nimeona matundubali yamejengwa, nikajua humo kuna mali ilisoporwa mali yomwenumo. Ninawapongeza sana. Ninawapongeza kwa sababu mmeendelea kutunza mazingira. Lakini ninafahamu ndugu zangu wa Uyovu na Bukombe kwa ujumla na Runzewe kwa ujumla, mlikuwa na matatizo ya ardhi. Watu wamekuwa ni wengi, lakini ardhi ikawa kidogo. Na ninyi sio wavivu, ninyi ni wachapakazi. Wengi waliohamia maeneo haya wote ni wachapakazi, wote. Kama wapo wavivu basi ni wachache sana. Mlikuwa na tatizo la ardhi, kila mara migogoro ya wafugaji na wakulima. Wafugaji wanakwenda kulisha mazao ya wananchi, lakini wafugaji wakienda kwenye lile poli wanashikwa, wamle nao wanatengeneza hela kwa sababu ya ng'ombe. Nasema uongo? Tukasema hii migogoro ni lazima tuipunguze. Ni pamoja na lile poli la kule Matabe na kadhalika, ninafahamu mpaka kule. Tukasema hili lazima tulibadilishe. Nikaunda tume ya mawaziri karibu 8, wakatembelea Tanzania nzima, wakaleta mapendekezo kwenye kabineti, na mbunge wenu alikuwepo, tena alikuwa mtetezi mzuri. Tumeamua kuchukua zaidi ya hekta 900, vijiji 920 vilivyokuwa ndani ya hifadhi tuvirudishe kwa wananchi, ili wananchi wavitumie kulima na kufuga, kwa sababu ni ukweli kwamba ardhi haiongezeki, lakini wananchi wanaongezeka. Tulipokuwa tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, leo tuko milioni 55. Ng'ombe walikuwa milioni 8, leo ng'ombe ni milioni 32.5. Bado hujaweka mbuzi, bado hujaweka kondoo, bado hujaweka punda, bado na baka sugaga mpitiruru. Hiyo yote ni mifugo. Kwa hiyo ni lazima tupanue eneo letu kwa ajili ya matumizi mazuri ya wananchi wetu. Kwa hiyo ninafahamu kuna eneo fulani hata lenu limechukuliwa, nafikiri mtaletewa taarifa vizuri, na ndiyo maana mwaka huu hamjabugudhiwa hata mlipokuwa mnalima. Runzewe oye! Lakini pia kwenye hifadhi tumeamua tuwe na hifadhi ya utalii, ili watalii nao wao wanakuja huku kwa ajili ya kuona wanyama, hasa katika lile pori la naitwaje lile Kigosi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninasema napita hapa kwa kuwashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Yako mengi yamefanywa, mengi tu. Shule watoto wanapata bure elimu, hospitali tumeongeza madawa, Hata bajeti imeongezeka kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 290, 270.